Jamaa, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, na leo kuna ugeni kidogo hapa, tuko na Country Boy Gaddafi one more time, yule boy Gaddafi and Too Real safi.
Yeah, what up, man?
Inakuaje?
Unyama.
Nyama eh?
Yeah.
Unaona mzee wangu.
Nashukuru.
Viuti vingi.
Yeah, man. You know how we do. So swala dogo hili.
Sio kidogo mzee wangu.
Yeah.
Sawa, niambie mabadiliko ni yapi tangu umetua Konde Gang sasa hivi Country Boy, watu wanategemea makubwa sana kutoka kwako.
Actually mabadiliko ni kwanza pia nimekuwa Country Wizzy, maana yake nimetoka kwenye Country Boy kwa Country Wizzy, nikimaanisha nimekuwa kihatua, nimekuwa tena sio boy, nimekuwa ni father. Nikimaanisha ambaye na generation kubwa nyuma yangu ambayo inafuatia au inaangalia kile ambacho nakifanya. Lakini pia nipo kwenye record label kubwa, nadhani watu wategemee makubwa. Pale ambapo walikuwa wanatamani kumuona Country Wizzy since day one kwamba Country Wizzy tunatamani angeenda level za international, basi muda umefika kwa sababu niko kwenye record label kubwa na inaweza kufanya hivyo vyote. So cha msingi nadhani tu umefika muda mwafaka, watu waendelee kusupport, we good. Yeah.
Watu watarajie nini kutoka kwa Country Boy? Sio kwa uwekezaji huu, sio kwa hasira alizokuwa nazo sasa hivi, hatupoi.
Nadhani nili promise like tuna change the game, so we are ready to change. Tunabadilisha system yote ya rap, tunaifanya rap inakuwa na thamani, tunaenda kuipa rap thamani, tunaipandisha kama game nyingine ambazo zinachukulika, biashara inazidi kuwa kubwa. Lakini pia tunaenda kujiwekea record kimataifa zaidi, kwa sababu plans na collaboration ambazo tumezifanya, naona kuna bright future ahead, tunaenda kuwa mbali sana.
Wiki iliyopita uliachia intro, leo umeachia Baba video, zote zinafanya vizuri. Nitegemea hapa kama ungeipa nafasi kidogo, kwa sababu kipindi pia cha uchaguzi watu wanataka burudika, lakini unapiga double double. Au ni tatizo labda hapo inaweza kama ikakwamisha kidogo, watu wakawa busy na uchaguzi afu unawaachia madude tu.
Uchaguzi ni kazi nyingine na mziki ni kazi nyingine, haviingiliani. Yeah, so ni muda wa kazi. Yeah.
Acha tufanye kazi.
Yeah. Hata Mheshimiwa Rais alisema yeah. You understand? Yeah.
Country Boy, ndani ya Konde Gang mlisema ulikuwa muda mrefu sana, zaidi ya miezi 11. Kipi ambacho kilichelewesha hapa katikati tangu miezi 11 imepita, umekuja kutambulishwa juzi kati hapa?
Ni hakuna kitu chelewesha. Nadhani ni muda mwafaka, ndio maana leo tuko hapa tuna EP. EP haijaja ghafla. Ilikuwa na maandalizi mengi, ilikuwa na maandalizi makubwa, ndio maana umeona zimeona kutoka videos, maana yake tuna videos nyingi, tulikuwa tunatumia muda kushoot, kufanya production na collab nyingi nyingi. So tumetumia muda mwingi sana kurecord, kuhakikisha hata tukianza kazi tunaanza back to back. Ndio maana unaweza kuona hatujapoa hata kidogo. You understand? Because tulikuwa tunajipika all this time. Yeah.
Harmonize ndo alikufuata wewe au pia naye ulimshauri bana, mimi niko sasa hivi hapa sina mchongo wote?
Mimi nina mchongo na Harmonize ana mchongo, ndio maana tumeuona mchongo ili uweze kuwa mchongo bro. Correct you man.
Country mjanja sana.
Sana, very.
Ilikuwaje makubaliano yenu yalikuwaje?
Ni kutokana na ukaribu pia na kuona vision ya ambayo mimi ninayo natamani kufika, since ameona katika kipaji changu na wao pia wameona like wana nafasi ya kunipeleka pale ambapo mimi natarajia kufika au natamani kufika. So ilikuwa ni win-win situation, like mimi natamani kufika sehemu na management pia inaniona na inaamini kunipeleka sehemu na inaamini katika mimi, kwa sababu kitu cha ajabu kutokea msanii wa rap kusainiwa kwenye record label kubwa hakijawahi kutokea na hakijawahi kuzoeleka. So nadhani tuwape big up, tuwape heshima kubwa. Huu ni mfano, maana yake biashara ya hip hop inabidi ikue, wengine waige mfano huu. Wasanii wa rap inabidi tusonge mbele, you understand? Tuwe wakubwa kama wasanii wengine pia. Yeah.
Kitu gani ambacho kiliendelea wakati unatoka Rooftop kwenda Konde Gang? Kuna kitu ambacho kiliendelea chochote labda?
Yeah, kuna vitu viliendelea. Shout out to my brother John Tojo. Yeye pia ameplay part kubwa sana, yeye ndo aliyefanya haya yote mpaka leo hii tuweze kuwepo hapa, kwa sababu nisingeweza kutoka Rooftop kuingia Konde Gang pia bila kushirikishana na my brother Tojo. So kilichokuwa kinaendelea ni John Tojo kuhakikisha Country Wizzy anaenda sehemu salama ili aweze kufikia yale malengo ambayo wote tuna dream. So unaponiona mimi pia still Rooftop iko pale kama family, kama watu ambao wamenifanya kuwa Country Wizzy wa leo na kupata thamani Konde Music Worldwide. Yeah.
Nilimsikia Pettimani Wakwacha anakuzungumzia vizuri sana wakati unasema Konde Gang, ulimtumia message karibu saa 11 usiku. Alikuzungumzia vizuri sana, sikutegemea, maana tunajua lebo zetu ukitoka mahali mtu anavyokuua unavyoondoka. Nitaka kujua hii heshima Country Boy anarisi kutoka kwa familia yake au kwa mama yake ambaye mtu wake wa karibu pia, hata kwenye kazi zake tunamuona anamshirikisha sana.
Ni malezi ambavyo nimekuwa, huyo ndo mimi. Hizo nyingine ni mbwembwe tu, swag, sijui nini, hizo ni mbwembwe tu, lakini heshima, mimi naamini katika heshima, ndio malezi ambayo nimekulia, ni mheshimu kila mtu na niwe na thamini hata kidogo ambacho nimepewa. So walitumia muda mwingi sana usingizi wao, kutokulala kwa ajili yangu, so I have to respect them for life. Like kila siku nitakapoenda popote pale lazima uwepo katika alama ya muziki wangu. Yeah.
Sawa.